Nimesikia ndugu zangu hapa wakisema watu ya one term hatuna agenda. Mimi nataka kuwauliza hivi, kama William Ruto kusema ukweli anatumia mtu kama Karen Nyamu mwenye hawezi vaa suruali, anakuja kwa jukwaa kuja kwanza kudhalilisha wananchi. Hiyo ni kazi gani? Hiyo ndio agenda mko nayo? Ati agenda ya Karen Nyamu kuja kutusi viongozi wengine hapa. Ati anapanda kwa jukwaa kama anaonyesha watu ati venye ako na mafurumba nya. My friend, sisi tunataka kusema hivi. Nyinyi watu wa two term hamuna agenda. Kama agenda ni kwanza kusomea watu wengine, my friend, hamuna bahati. Kama William Ruto unategemea Karen Nyamu ati atakutafutia kura, my friend, hauna bahati. Hii Kenya wacha kutumia watu wenye hawana akili kama Karen Nyamu. Hao watu hawana agenda, wanakuja kukudhalilisha bure. Pili, mambo ya ODM. Nimesikia mtu anakombea Linda Ground na Linda Mwananchi. Mimi nataka kuwauliza hivi. Tangu Sifuna wakanyage pale Kisumu.
Kwani ni ground ya football ama ya nini?
So mimi nataka kuuliza hivi. Wale watu wa kulinda ground. Tangu Sifuna waende Kisumu, umesikia Orengo nani Oburu akiongea? Oburu saya kwa ICU, nyinyi mnasema ati mnalinda ground. Mnalinda ground na kiongozi wenu baada ya kwa ICU.
Ya football ama ya rugby?
Tafuteni Oburu kiongozi wenu aongee. Saa yako wapi? Mtu amenyamazishwa huko, saa amenyamaza kabisa. Anajua ni kubaya. Linda ground hakuna kitu. Wacha mimi niwaambie leo. Linda ground hii ni kitu ilikuwa inafinansiwa na Mheshimiwa William Ruto. Na amejua ya kwamba hao watu hakuna kitu wanaleta kwa meza. Ndio maana amekata hiyo finance zote asiendi pale. Saa hii Oburu hana pesa ya kuweka kwa gari mafuta. Ndio maana umemsikia akiongea. Saa hizi ni mwezi inaisha. Huyo ni mtu kwa ICU bwana.
Ataenda India.
Saa
Anaenda India.
hii ile mtu anapweka pweka. Na sisi tunataka kukuambia hivi. Mama Gladys Wanga. Gladys Wanga ulikuwa unahangwa kodi ya Raila. Saa hii Raila hayuko.
India.
Raila hayuko. Utahangwa kodi ya nani? Kama kodi ya Oburu ndio unataka kuhang nayo. Na Oburu ndio huyo ameenda Dubai kwa hospitali. My friend, hauna bahati.
Sawa, ni mimi next. Wale ni watu walikuwa wamefurahia kuona James Orengo, sasa walikuwa wanaenda kwake. Wale ni watu walikuwa wanapenda James Orengo. Then kuna wakumbavu wengine walilipwa pesa kidogo wapigie James Orengo kelele. James Orengo, there is no amount of intimidation will stop James Orengo from fighting for the people. Hakuna. Na hii ujinga yenu ya two term, muende mwambie mama zenu huko. Sisi tuko one term na one term is real. Eti munasema eti Ruto manailos wote, ati mkubwa wa IEBC ni nylon. Eti mtu mwenye ataongoja kura ya Ruto ni polisi nylon. My friend, kama ungejua mapolisi ni venye wamechoka na Ruto, ni venye tu hawezi sema. Hawezi sema kwa sababu wanachunga kazi yao. Ruto ama polisi wamechoka na wewe. Ingekuwa wangechoka na wewe Kisumu wangetusumbua, hawakutusumbua Kisumu. So sisi tunasema James Orengo ndio party leader, James Orengo ndio presidential candidate 2027. James Orengo ndio mtu atapeleka hii nchi yetu ya Kenya yenye William Samoei Ruto amedhoresha mbele. James Orengo. Na sisi hatutacheka. Hatutacheka. Na msitutishe na kifo. Bana, watu wengi wamekufa bana. Kuna watu pia walikuwa wauaji wamekufa. Total Man alikufa. Biwott alikuwa mbaya kabisa, alikufa. Osama alikuwa tu anaishi kwa hii mchanga, yaani wewe unatembea juu na Osama ako hapo chini. Si alikufa? Sasa kuna mtu mbaya William Samoei Ruto, hakuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya, tutamenyana. Tunajua nini ni ma state. Tunajua mnaweza tu, hata hapa kuna ma DCI wanatuangalia na mapua refu refu. Si tunasema 2027, 2027 bwana, tutatishwa bwana. Kila mtu alizaliwa na mwanamke. Kila mtu alitoka kwa tumbo ya mwanamke. Kila mtu alinyonya matiti ya mwanamke. Hakuna mtu atatishwa. Spika, mimi sijawahi ogopa mwanaume. Sijawahi, juu mimi najua kila mtu atakufa. Hata spika wewe umenona hivi utakufa. Hakuna mtu atamaliza. So kila mtu atakufa. Order. Msitutishe hapa bwana. Nikimalizia, Nataka kusema hivi ya kwamba team Linda Mwananchi na Linda Ground ni mwendazimu tu ndiye atafuata Linda Ground. Hakuna Linda Ground ni hao watu wanalinda tu tumbo yao. Wanapewa pesa kwa William Samoei Ruto, wanakuja kutupigia kelele hapa na two term. Sisi tuko one term na one term mtu ana control ni James Orengo, Babu Owino na huyo mtu mwingine. Hatutakuwa intimidated. Hatutakuwa intimidated. Linda Mwananchi kuna watu strong sana. James Orengo ni mtu ako na experience ya hii nchi, economy ya hii nchi, venye hii nchi ina run. Babu Owino ni the next governor of Nairobi. Hapo hapo tumeshika na tumekanyaga na mkono wili. Edwin Sifuna yeye atakuwa hapo. So kila kitu iko sawa. Asante sana.
Msemaji wa Waluhya katika bunge la mwananchi Jacaranda. Mimi ni msemaji wa Waluhya kwa bunge la mwananchi ya Jacaranda.
Ngoja, ngoja. Nani? Oye. Naona hiyo tabia mnaleta kwa bunge.
Ni sawa, mbona withdraw hii mambo ya usemaji?
Ako na haki yake ya kusema, hajatusi mtu.
Well, power ni kugrab.
Hajatusi mtu. Ako na haki yake ya kusema yeye ni msemaji, ni msemaji.
Msemaji wa nani?
Mimi ni msemaji wa Waluhya. Power ni kugrab. Power ni kugrab.
Ona.
Haya, nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Order.
Nataka niambie kwanza watu wa Orengo. Pole, pole, pole. Orengo anatafuta kitu inaitwa sympathy vote. Orengo amenunua magoons wamkimbize kule Siaya ndo ahurumiwe na Wakenya. Orengo, shame on you. Tunakwambia Orengo, you are nobody. Hakuna mahali Orengo anaenda. Ununue magoons wakukimbize, alafu sasa ndo udanganye Wakenya. Umeenda umeiba, unasema tuende party leader. Party leader wa nani? Party leader my shoes. Orengo, acha nikwambie you are nobody. Na hakuna kitu yenye Orengo anaweza ambia mtu wa Nyanza. Orengo ni mtu amehangaisha Raila since 1980. Orengo hawa ndo wenye walikuwa wanatamani Raila aende kwa mchanga, ndo sasa wachukue party. Kama Orengo alikuwa trustee wa Raila wakati Raila alikuwa anaenda AU, mbona kumwachia ODM? Mjiulize bwana, mwache kubebwa wajinga. Mbona alipelekea Anyang' Nyong'o na Orengo yeye ndo alikuwa anatembea naye? Kama alikuwa trustee wake, si angemwachia ODM? Juu alijua akitoka AU Orengo atakuwa amepita na ODM. Saa hii nani ameharibu ODM? Si ni Orengo? Amelipwa na Uhuru Kenyatta. Amelipwa na Uhuru Kenyatta auwe ODM. Orengo, acha nikuambie, party leader ODM ni Oburu Oginga. Sisi hatukutambui mahali popote. Wewe tembea randa randa, tanga tanga, mara ya mwisho tujui utapeleka watu wako kwa kichaka ama kwa bahari, hatujui. Hatujui. Wacha nikuambie, Idi Amin alienda akachukua viwete wote akawadanganya na kuwapatia kazi. Mara ya mwisho aliwamwaga kwa bahari. Sasa hizi viwete zote zitamwagwa kwa bahari. Mimi nawaambia ukweli. Kwa hivyo tuache kudanganyana hapa. Orengo anakula kwa incitement. Asipoenda kuincite, Orengo atalipwa. Na mimi wacha niwaambie. Na mimi nawaambia hivi. Na ukweli ni mimi nilisema I am the heart of the lion. Mimi ni mzaliwa wa Butula. Mimi ni mtoto wa former Jeshu. I don't fear. Sijawahi patiwa roho ya uoga. Kama kuna kitu sijawahi nunua na sitawahi nunua na sitawahi waza, ni kitu inaitwa uoga. Sitawahi uoga. Hiyo naye sahau. Uoga kwangu mimi never. Nitasimama na ukweli kuambia watu ukweli. Orengo, wacha ukora, wacha utapeli, wacha ujambezi, wacha uwizi, wacha kudanganya Wakenya. Watu wa Nyanza, msipochunga, huyu mtu anaenda kuwauza. Yeye yuko kwa pesa, hayuko kwa interest yenu, ni interest yake. Orengo ni interest yake. I don't fear. Orengo hakuna mahali anapenda watu wa Nyanza. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna mahali Orengo anapenda watu wa Nyanza. Huyu ni cartel. Huyu ni mwanabiashara. Naona, wacha niwaambie. Na mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Nataka niambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, ulipoenda kule nchi ya ng'ambo, ulisema Ruto Anapatia Alshababu ID. Uliita hawa maoria Alshababu. Nashangaa sana Rigathi Gachagua anaenda kudanganya Oria. Oria nani amewaroga? Nani anakuja kuwaroga huyu? Kama huyu mtu ndo alikuwa amewaharibia jina watoto wenyu. Vijana maoria wanaitwa Alshababu. Huyu mkora, huyu tapeli ambaye ni Rigathi Gachagua anaenda kudanganya mtu, anaenda kudanganya maoria. Wacha niwaambie maoria, kama kuna rais hamtawahi ona katika taifa la Kenya ni Mheshimiwa Rais Ruto. Tukirudi katika serikali ya Kibaki, hakukuwa na kitu inaitwa vetting. Tukakuja kwa serikali ya nini? Serikali ya Uhuru. Vetting ndio hii sasa. Vetting. Saa hii tumekuja kwa serikali ya Ruto. Ruto ametoa vetting. Na ametoa vetting asaidie kila mtu. Lakini huyu mkora, time ya nini? Huyu mkora anakuja kupotosha Wakenya. Huyu mkora. Spika, kuna watu walikuwa wanaongea na unapea time. Nipe tu time kidogo. Nipe tu time kidogo. Sasa nataka nimalizie hivi. Nataka nimalizie hivi. Mimi kama msemaji wa Waluya, na mimi natambua baba Atwoli. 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 Mimi ndio msemaji wa Waluya bunge la mwananchi la Jacaranda. Na nataka Waluya wapangwe. Nataka hawa Waluya wenye wamekaa hapa kwa magunia, hawa Waluya wenye hawana kazi, hawa Waluya wanaitwa mamei, hawa Waluya wenye wanaitwa watchman, hawa Waluya wenye wanaitwa shamba boy. Nataka Atwoli, panga vijana wetu. Nataka kazi, tupatiwe kazi. Thank you.
Jina ni hawa. Hii yangu ndo ya ukweli kuhusu huyo failure. Watu wengi wameongea hapa na wajui huo jamaa vizuri. So before nifike hapo, hii maneno ya linda ground na linda wananchi. Hii ground inalindwa na nani? Huu ukiangalia ground inaweza kuwa na mtu analinda. Mchanga sasa italindwa na nani? Linda ground hiyo ni kazi ya polisi na umbwa usiku. So hiyo kikundi ya wana ODM mnasema ati linda ground, kwani nyinyi ni umbwa? Hiyo ni kazi ya maumbwa na mapolisi usiku wakitafuta wakora kama goons. Kwa hivyo maneno kama linda ground, hiyo nyinyi mumevuta bangi yenyu kivyenyu. Heri linda wananchi, unalinda binadamu, lakini linda ground unalinda mchanga na mawe. Wewe huoni hiyo make sense? Linda mwananchi ndo njia ya uzima, na hiyo ndo itawapeleka Singapore. Hii linda ground ni Singapore, hakuna mafanikio mtawahi pata hapo. Alafu tena nikiingia kwa hii maneno ya pili, ufailure kutoka Siaya. Watu wengi wanasifu Orengo na wamjui vizuri. Mimi yeye hawa ndo natoka Siaya na James Orengo. Hadi naweza taja wenye wanatoka hapa na James Orengo hiyo kaunti moja, na bado hawezi msifu. Huo jamani failure, hakuna Kenya amefanya Siaya. Ni juzi tu tulikuwa matanga ya baba, nilishindwa kupeleka wenzetu kutembeza hiyo kaunti, manake hiyo kaunti kila mahali ni forest, hakuna maendeleo. Area ni sparsely populated, yani inamaanisha penye hakuna watu, kwa sababu James Orengo anafikiria tu matumbo yake. Siaya hakuna maendeleo, hakuna maduka, makampuni hakuna, hakuna hadi menye ameajiri huko. Alafu anakuja hapa na anachukua vijana anawalipa 200 na kuchukua wale bloggers wakali wakali, akisema pia 200 wanadanganya nao wa Kenya ati James Orengo amefanya kitu Siaya na hakuna Kenya amefanya. Ndio kwa maana nilikuwa na kuona umeenda Radio Ramogi una dance ukijisukusuku. Jamaa anajisukusuku kama mwizi, kwa sababu anajua akidanganya watu kuna mmoja anamjua vizuri. The same way ulikuwa unasalimiana nao vijana after kuwapiga 200 bado unawasalimia na uoga ukijisukusuku, kwa sababu unajua we mwenyewe hakuna kenye umefanya Siaya, na hiyo ndo kenye ilichangia ukatolewa mbio Seme. Kwanza huko Seme ni kwa mama yangu, bora tu msikanyage holo nyinyi goons. Mkikanyaga huko mtajua kumbe mi pia mi ni mofaya. Huko holo ni kwa mama yangu goons, msijaribu kukanyaga huko. Na James Orengo alikuwa amejitumia goons ajipige nayo. Huyu jamaa anatafuta sympathy, anatafuta huruma kama venye lisemwa hapo awali. Huyu jamaa anatafuta tu venye atajificha kwa timu Linda Mwananchi, venye atapewa kura 2027.
Na ukienda kwa kaunti yake hakuna development. Kama unafikiria ni uongo, kesho uende Siaya ujionee na ukompea na kaunti zingine. So James Orengo, shame on you. Na wewe unaibisha timu Linda Mwananchi, inafaa utolewe hapo, mwingine akuje. We cannot support failures.
Uli geri manani.